Karibu tena mtazamaji wa Mkuti TV pamoja na Ona Media. Ni siku nyingine tena katika kipindi cha Inuka Mwanamke. Na leo tuko katika soko la Maili Mbili katika jiji la Dodoma. Na katika kipindi hiki cha Inuka Mwanamke tutaenda kuzungumza na baadhi ya wanawake ambao wafanyabiashara walianza na mtaji mdogo, lakini utayajua mengi. Walianza lini, biashara yao inaendeleaje na maendeleo yao. Ili kukupa taarifa lakini kujifunza wewe mwanamke unaitazama kupitia Mkuti TV na Ona Media. Na kusitu endelea kuwa pamoja nami mpaka pale mwisho wa kipindi hiki cha Inuka Mwanamke. Mtazamaji wa Mkuti TV pamoja na Ona Media, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba leo tuko katika soko la Maili Mbili katika jiji la Dodoma. Na hapa nipo na mwanamke kama unavyoona, nipo pamoja akiwa katika biashara yake. Utaenda kufahamu mengi kupitia yeye, lakini kupitia hii biashara yake ambayo wewe mwanamke utajifunza kitu kutoka kwake. Karibu. Mama, habari?
Nzuri tu, habari yako?
Salama za kwako?
Nzuri tu, habari za kwako?
Salama kabisa. Watazamaji wanaotazama Mkuti TV pamoja na Ona Media wanatamani kukufahamu wewe unaitwa nani, jina lako au mama nani na unakaa sehemu gani?
Naitwa Mama Amina, Mama Mai Usomalini, hapa Maili Mbili. Mama Amina au Mama Mai, Maili Mbili Usomalini.
Mama Amina, tunaona una biashara hapa. Una viazi, una hoho, una nyanya, lakini tunatamani kujua hii biashara yako jinsi ulivyoanza, ulianzaje anzaje?
Biashara yangu nimeanza kidogo kidogo mpaka ikafikia hivi. Biashara sio mpaka lazima uwe labda na 200,000 na 300,000, hapana. Unaweza ukaanza hata na shilingi 5,000 ukafanya biashara na ikaja ikazaa mpaka ikafika 500,000. Kidogo kidogo.
Biashara umetuambia ulianza na mtaji kidogo kidogo. Tunaona una nyanya, una viazi, una hoho. Ulivyoanza, ulianza na vyote hivi au ulianza na biashara moja?
Hapana, unaanza na vyote kidogo kidogo.
Kwa hiyo unaanza na viazi kidogo, nyanya kidogo, hoho kidogo.
Mpaka inafikia hivi.
Na una muda gani katika hii biashara yako?
Na muda mwingi naweza kafika hadi miaka 3 mpaka 5.
Na hii biashara je, imekusaidiaje kujikimu wewe kimaisha?
Biashara unaikimu maisha, unaweza ukawa watoto wanasoma, unapata yale ya kula hapa hapa, mpaka unajenga mpaka nyumba. Mchezo unajenga na nyumba.
Na changamoto ya hii biashara yako?
Changamoto ipo. Unaweza ukaenda sokoni kule, labda soko kubwa la Majengo kule, ukakuta labda kitu ambacho ulikuwa unakihitaji kimepanda bei, labda ukakuta labda ukanunua, unafika hapa sana sana kama nyanya, labda zimeharibika. Changamoto zipo.
Sasa mtazamaji anayetazama Mkuti TV pamoja na Ona Media, wapo ambao wanatazama ni wanawake nao wako wanatamani kusubutu kufanya biashara, lakini mawazo yake na fikira yake kwamba biashara lazima ukianza uwe na mtaji mkubwa. Una nini cha kumwambia?
Hapana, mwanamke mimi namkaribisha, karibuni sana wanawake wote, tufanye biashara, tusitegemee pesa ya kupewa. Yaani natakiwa ujishughulishe mwenyewe. Mahitaji ni mengi sana ya wanawake, kuna vikoba, kuna michezo. Ili na washauri usiingie kwenye mikopo, wakiti kwenye biashara.
Kwa nini wasiingie kwenye mikopo wakati vikoba ndo wanawake hivyo mambo yao?
Hapana, mikopo inaumiza sana. Kwanza kuna hii nini inaitwa nini? Kausha nyonya damu, kausha damu, nyonya damu.
Kausha damu.
Kwa kweli hiyo ni mbaya sana. Kwa kweli nawaomba wanawake wenzangu wasikiti kwenye mikopo. Mikopo inaumiza sana. Wakiti kwenye biashara ndogo ndogo hizi utapata pesa za matumizi kama kawaida.
Mtazamaji unayetazama na kuendelea kufuatilia Mkuti Media pamoja na Ona Media, na hapa tukiwa tumetoka kwa Mama Amina, na muda huu nimesogea katika kibanda cha mwanamke mwingine katika soko hili hili la Maili Mbili katika jiji la Dodoma. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Za nyumbani?
Nzuri.
Anakuona una biashara hapa, naona mambo sio mabaya. Watazamaji wanaotazama wanatamani kufahamu wewe ni nani, mama nani, unajishughulisha na biashara gani
Mi kwa jina naitwa Mama Musa. Mama Musa Kayombo Mungoni.
na unaishi maeneo gani?
Naishi Maili Mbili Rosta Bay.
Sasa Mama Osta.
Rosta Bay, naishi Maili Mbili Rosta Bay.
Mama Ostan.
Mama Musa.
Mama Musa. Naona una njegele, una cabbage, una viazi, una vitunguu.
Sasa tunahitaji tufahamu hii biashara yako ulivyoanza. Ulianza na mtaji kiasi gani au ulianza na biashara ipi? Ulianza biashara zote kwa pamoja au ulianza na biashara moja?
Kweli kabisa nilianza na biashara ndogo ndogo. Nilianza na vitunguu, nikaja na nyanya, nikaja na mboga, nikaja na njegere, mpaka na leo nina viazi mpo kabisa, na unaona hapa nina mifuko.
Sasa ulianza na vitunguu na njegele. Je, hiyo biashara ya vitunguu, njegele ulikuwa unatembeza kwenye beseni au hapa hapa kwenye hiki kibanda?
Kweli kabisa nilianza kuweka kwenye kibanda na nimeweka kwenye kibanda, nilianza kidogo kidogo, baadaye kidogo mtaji ukaongezeka kidogo, afadhali nikaongeza na vitu vingine.
Na biashara hii una muda gani?
Hii biashara nina miaka kama 5.
Miaka 5. Ah! Mtazamaji, Mama Musa anakwambia biashara yake ina muda wa miaka 5. Hapa mambo sio mabaya na wanawake wanaweza. Na je, katika hii biashara ni maendeleo gani katika hiyo miaka 5 ambayo unajua, yani kuna maendeleo ambayo umefanya unasema kabisa haya maendeleo hii biashara imefanya?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai kwa kwanza. Mara ya pili namshukuru Mwenyezi Mungu nimesomesha watoto kutokana na biashara kama hii. Kwa hiyo nachoomba hana wake wenzangu, tusaidiane, tufanye biashara. Tusingojee labda mwanaume akupe hela, saizi mwanaume aweze kukupa hela. Anza na biashara kidogo, utaendelea, Mungu atakupa.
Kwa hiyo inabidi wasitegemee kupewa hela.
Usitegemee.
Watoke na wenyewe wapambane. Na wenyewe atakuwa kama ulivyofika leo. Sasa Mama Musa, kabla tujamaliza, natamani neno moja kwa wanawake wote.
Mimi kwa maombi yangu nawaomba wanawake wenzangu tushirikiane, tufanye biashara, tusingojee hela ya mwanaume, hela ya mwanamume sio. Tutakausha damu.
Kwa hiyo hela ya mwanaume itakausha damu.
Ya, itakausha damu kwa sababu akikupa shilingi 200, maana ngoja nikaweka kwenye mchezo, maana kausha damu, utakukausha damu. Tafuta ya kwako, itakusaidia.
Mtazamaji unaendelea kufuatilia Mkuti TV pamoja na Ona Media. Huyo alikuwa ni Mama Musa, amefanya biashara kwa miaka 5 na amesomesha watoto, lakini pia uliona kwa Mama Amina naye na alifanya biashara kwa muda mrefu. Wewe ni nani ushinde kufanya biashara na ukafikia malengo yako? Mama Musa akatuambia neno moja tu, usitegemee hela ya mwanaume. Mtazamaji unayetazama Mkuti TV pamoja na Ona Media, tumetoka kwa Mama Musa, lakini usisahau unaendelea kutazama kipindi cha Inuka Mwanamke. Unaweza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kupitia Mkuti TV pamoja na Ona Media. Karibu sana. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Jambo za hapa?
Salama tu za huko.
Nzuri, tunamshukuru Mungu.
Asante.
Mama, kuna watazamaji wanaokutazama kupitia Ona Media lakini kupitia Mkuti TV wanatamani wafahamu wewe jina lako unaitwa nani, mama nani, unaishi wapi na unajishughulisha na biashara gani?
Mi naitwa Mama Masare, kwa jina lingine naitwa Mama Makaifa. Niko maili 2 sokoni, najishughulisha na kibanda cha kuuzauza mboga, ndizi, nyanya, viazi.
Sasa Mama Kaila, sasa tunatamani kufahamu, watazamaji wanaofahamu wajue biashara yako, ulianza na biashara gani? Tunaona ndizi, tunaona vitu vingi. Ulianzaje biashara yako?
Mimi nilianza kwa hela ndogo sana, nimeikuza kuza mpaka imefikia hapa ilipo, lakini kuna changamoto, biashara hazitoki.
Biashara umesema ulianza na biashara ya mtaji mdogo. Tunahitaji katika huo biashara, katika huo mtaji mdogo ulianza na biashara gani?
Nilianza na kuuza nyanya na mboga
Ambapo ulikuwa unauzia hapa hapa kwenye kibanda, ulikuwa unatembeza
hapa hapa kwenye kibanda,
kwenye kibanda? Na hiki kibanda ambacho unatumia hapa kuuzia, je, unakilipia au ni ulitengeneza mwenyewe?
nimekitengeneza mwenyewe.
Sasa kuna wanawake ambao wako nyumbani wanatamani kufanya biashara wakiona wengine wanavyofanya, pia wakiendelea kufuatilia Mkuti TV pamoja na Ona Media, wanaona wanawake wengine wanasubutu, ila anatamani kusubutu akiwaza kila biashara mawazo yake inaanza na mtaji mkubwa. Una nini cha kumwambia?
Yaani usikate tamaa kuwa mpaka uwe na hela kubwa ndio uanze biashara. Hapana, unaweza ukaanza na biashara hata na ukiwa na 10,000 ukaidunduliza dunduliza mpaka ikafika mtaji mkubwa, kutokana na hela unavyojiwekeza kidogo kidogo tu inatosha kabisa kwa kukuza mtaji wako.
Asante. Sasa Mama Kaila, mtazamaji unaendelea kufuatilia Mkuti TV pamoja na Ona Media.
Naamini mpaka hapa tulipofikia kwa Mama Kaila kuna mengi sana umejifunza. Wewe mwanamke unaitazama ama wewe binti unaitazama kupitia hiki kipindi cha Inuka Mwanamke, najua utatoka na wewe na kwenda kusubutu kufanya. Unaitazama Mkuti TV pamoja na Ona Media, ndo kwanza mambo yanazidi kupamba moto. Na kusituendelea kufuatilia. Tumetoka kwa Mama Kaila na sasa nipo kwa mama mwingine tena ambaye tutaenda kujua mengi na kufahamu mengi kuhusu biashara yake. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari za majukumu, biashara, familia?
Hawajambo, wewe je mtangazaji?
Mimi namshukuru Mungu ukiona mpaka nimesimama hapa mbele yako, Mungu katupa nafasi nyingine tena. Sasa mama, watazamaji wanaokutazama kupitia Mkuti TV pamoja na Ona Media wanatamani wakufahamu wewe ni nani, unaitwa mama nani, unaishi wapi na unafanya biashara gani?
Mimi naitwa Mama Yusufu, naishi maeneo haya haya, nategemea hicho kibanda. Kuna vinyanya, kuna viazi, kuna kabeji, kuna mchicha. Ndio hivyo ninavyoshiriki na mimi kuuzauza.
Inaonekana hichi kibanda ndio kinachokufanya mama maendeleo yanakwenda, Mama Yusufu. Maana umesifia nategemea hichi kibanda. Sasa mama, hiki kibanda ulivyoanza, ulianza na mtaji gani? Ulianza anzaje?
Nilianza na mtaji wa 300,000 mpaka leo niko hapa na miaka karibuni 30 nzima imeishia hapa hapa kibandani.
Mama Yusufu, miaka 30 na hiki kibanda. Wewe mwanamke unayetazama ama wewe binti unayetazama, fikiria huyu mama ana kibanda miaka 30. Mtu ambaye ana kibanda miaka 30 anajua kabisa kuna kitu kinamuingizia hapa. Ingekuwa kama ni hasara asingekuwepo nacho kwa miaka 30. Na kusi binti, wewe mwanamke kuna kitu umejifunza. Sasa mama, changamoto tunahitaji kufahamu changamoto za hii biashara unayopitia, maana katika safari siku zote lazima kuna vikwazo.
Lazima iwe na vipingamizi. Lakini ukiwa na moyo, vikwazo utaviona vya kawaida. Ila wewe unategemea nini? Ule moyo wa kutoka. Usijirahisi tu mradi mimi nafanya biashara basi hata nisiende nikienda, hapana.
Sasa mama, umetuambia biashara na miaka 30. Natamani utuambie moja ya maendeleo, yani jambo ambalo umefanya mpaka leo unasema biashara hii imenifanyia kitu gani kikubwa, yani tujue ili mwanamke mwingine atoke akasubutu kufanya.
Mimi nashukuru Mungu, kipato changu japo kidogo, lakini wanangu wanakula, wamesoma mpaka sasa hivi kila mmoja ana shughuli zake. Si hamna mtu aliyosema hivi nimelegea legea au yuko mitaani tu anazurura, hakuna. Ila hilo ninashukuru, sijajenga nyumba ila tumbo linalizika.
Mtazamaji, mama kasomesha watoto kupitia hii biashara na akatoa sifa, kasema watoto wake hakuna anayelandalanda mtaani. Watoto wake wote amewasomesha na wana kazi zao. Wewe mwanamke unayenitazama. Sasa mama, natamani useme neno moja kwa mwanamke ambaye yuko nyumbani, anatamani kufanya hii biashara lakini jambo analowaza, analofikiri, kila biashara lazima nianze na mtaji mkubwa.
Hapana, nataka moyo. Ndio maana unaambiwa hivi biashara inataka moyo. Usikurupuke tu. Hata ukiwa na 500 anza nayo kwa sababu umeshaweka nia.
Hey, Mama Yusufu, nasema asante sana. Najua mwanamke aliyetazama amepata kitu.
Ndio, yani asitegemee hata kama kaolewa, ana mume, ana nini, aangalie kwanza chake pembeni. Kwa sababu anaweza kaja mzazi wake, hana cha kumpa, anabaki kupiga kelele, oh mimi sina, mamangu hana, sijui nini, mume wangu nisaidie. Haipendezi. Toa chako.
Mama, asante sana. Mtazamaji unaitazama Mkuti TV pamoja na Ona Media, naamini umejifunza kitu kutoka kwa Mama Yusufu. Anasema ukiwa na mtaji hata mdogo, anza nacho hicho hicho. Neno alilosema la msingi, biashara ni moyo. Hata wewe uliolewa usitegemee kukaa nyumbani ukategemea kuletewa na mume nyumbani. Toka, inuka ulipo, nenda kafanye. Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Si jambo, za nyumbani, za biashara, majukumu.
Nzuri za kwako wewe?
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu. Sasa mama, leo Mkuti TV pamoja na Ona Media, unaitwa mama nani, unajishughulisha biashara gani na unaishi maeneo gani?
Aha. Mimi naitwa Mama Hajara, najishughulisha na biashara ya sokoni gengeni yani.
Na pia nakaa hapa maili 2, panaitwa Oysterbay.
Mama Hajara.
Mama Hajara.
Sasa Mama Hajara, tunaona una nyanya, una viazi, una njegele, una vitu vingi vingi, dagaa. Sasa mtazamaji anayetazama anatamani afahamu ulianzaje anzaje biashara yako?
Sawa, biashara yangu nilianza na mtaji kidogo, nilianza na nyanya, na sado la nyanya, na sado la kitunguu, ndo ndivyoanzia.
Na hizo sada ya nyanya na vitunguu ulikuwa umeweka hapa gengeni, sehemu nyingine, au ulikuwa unatembeza?
Sijatembeza, nilikuwa naweka hapa hapa, nimeanzia hapa hapa.
Na hii biashara ina muda gani?
Biashara ina miaka 5.
Ina miaka 5.
Ndio.
Nyanya, vitunguu hivi vyote kwa miaka 5.
Sawa sawa.
Na maendeleo uliyopata katika hii biashara kwa muda wa miaka 5?
Maendeleo yangu nilikuwa na mtaji kidogo, sasa hivi mtaji wangu umekuwa kidogo, umekuwa na nafuu. Sasa hivi nanunua tenga la nyanya na nanunua pia debe la kitunguu na pia nanunua roba la kiazi.
Sasa nataka uambie neno moja wale wanawake ambao wanafikiria kuanza biashara lazima uanze na mtaji mkubwa.
Kuanza na mtaji mkubwa ni kama ukiwa nao. Sawa, lakini kama huna, huwezi kuanza na mtaji mkubwa, unaanza na mdogo. Na pia kuanza mtaji mkubwa labda tuwezeshwe na hii mikopo midogo midogo ambayo haina riba, ndio utaanza na ndio utapata mtaji.
Asante
Mama Hajara.
Mama Hajara. Mtazamaji unaitazama Mkuti TV pamoja na Ona Media. Paka nilipofikia sasa na ninavyoendelea, najua kuna kitu umejifunza. Kwa wewe uliyekuwa umekaa, uliyeshindwa kusubutu, mpaka hapa nilipofikia najua utanyanyuka na kusubutu. Nipo kwa mwanamke mwingine tena kama tunavyoona na biashara yake. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo, za majukumu za nyumbani.
Nzuri tu na wewe pia?
Namshukuru Mungu kabisa. Sasa kuna watazamaji wanaotazama hapa Mkuti TV pamoja na Ona Media wanatamani wakufahamu majina yako na unaishi wapi?
Mimi na majina yangu naitwa Stella Dominic, naishi hapa pa nani Wajenzi.
Wajenzi. Yaani ninavyoona hapa sijui nianzie wapi. Sasa mama, tunaona mambo biashara kabisa imekuwa bora zaidi, tunaona maendeleo. Tunatamani utuambie kabla ya kufika haya kwa maendeleo haya, nyuma biashara ulianzaje anzaje?
Nyuma nimeanza biashara yangu, nilianza na mafuta kidogo, nikaja nikaongeza vitu kidogo kama mnavyoviona hapo, maharage, mahindi, vitu vya lishe hapo, ndio hivyo, sabuni
Sasa mama, umetuambia ulianza na mafuta, ulianza na mafuta ya kupikia au mafuta?
ya kupikia, mafuta ya kupikia yani alizeti.
Mafuta ya kupikia. Na hii biashara ina muda gani toka uanze?
Mimi hapa nimeshamaliza kama mwaka.
Umeshamaliza kama mwaka. Mtazamaji unaitazama huyu mwanamke ameanza biashara na mafuta, lakini kamaliza mwaka biashara ilipofikia malengo yake, naona ni unaona. Sasa kuna wanawake ambao wako nyumbani wanatamani kufanya biashara, lakini kila mawazo yake anachofikiria biashara lazima ianze na mtaji mkubwa. Una nini cha kumwambia?
Sio mtaji mkubwa, yani hata kama mdogo. Mimi nilianza na dumu moja tu, mpaka sasa hivi nanunua matatu, manne, matano. Lakini wasio wanaogopa kibiashara, yani biashara, yani hata kama mtaji mdogo, usihitaji mtaji mkubwa. Mkubwa ndo kama hivi unatukosti, kama mfano unakopa hela zinakuja kukupa shida baadaye, inakuwa yani hatuna ile imani. Lakini hata kama ndio una mtaji mdogo, lakini Mungu anaweza akakuwezesha kama mimi nilivyowezeshwa sasa hivi.
Sasa mlituambia ulianza na dumu moja la mafuta, hilo dumu la lita 5, la lita 20.
Dakika 20.
Sasa nahitaji neno moja tu kwa wanawake wote.
Yaani wanawake wote kama Watanzania sisi, yani Mungu awasaidie kwamba wasiangalie vitu vikubwa. Kile alichonacho tu aanze nacho, lakini baadaye ataangalia, mwisho Mungu atamsaidia anapata kitu kingine kipya.
Kwa kumalizia sasa, wanawake. Mama unaniangusha. Wanawake tunaweza.
Tunaweza.
Mtazamaji unaitazama Mkuti TV pamoja na Ona Media, na mimi nimejifunza vitu vingi sana. Wote walioanza wa kwanza na kitu kikubwa. Siku zote ukianza lazima uanze na kitu kidogo. Inuka, nenda kasubutu, utafikia kwenye kikubwa. Nakushukuru sana wewe mtazamaji uliokuwa unanifuatilia kupitia Ona Media pamoja na Mkuti TV katika hiki kipindi cha Inuka Mwanamke. Na mimi mpaka hapa nilipofikia umejifunza.
Mengi kupitia wanawake kutoka katika soko la Maili Mbili katika jiji la Dodoma. Langu jina ni Furaha Alfayo na kusitu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika akaunti ya Mkuti TV pamoja na Ona Media. Sina la ziada mpaka sasa, nasema kwa heri.